Okay, I have this curiosity ambayo huwa najiuliza mara nyingi, kwa nini kampuni zinavyokuwa hazikui pamoja na sisi? Tunaona kampuni zinakuwa, zinatanuka, zinafungua branches nje na ndani ya nchi, lakini sisi wafanyakazi wa hizo kampuni hatukui. Je, ni kweli hatulipwi vizuri? Ni kweli wanatulipa kiasi ambacho hakiwezi kikatutoshea kukua na kupiga progress kwenye maisha yetu? Na namwongelea mtu ambaye amekuwepo kwenye hiyo kampuni toka inaanza chini mpaka inaendelea kukua, ina progress. So I came to realize mi ni mtu ambaye sipendi kutupa lawama upande mmoja tu, huwa najiuliza na mimi kwa upande wangu, what did I do ku contribute to the situation? So kuna muda mwingine nimejiuliza kampuni zinafanya vizuri kutokana na mambo mbalimbali, kutokana na sisi employees, lakini pia kutokana na miongozo na policy mbalimbali ambazo zinawekwa na malengo ambayo yako nayo. Kwa hiyo malengo yanazisaidia ziandae mikakati mbalimbali ya kutimiza hayo malengo. In our life, maisha yetu, wengi wetu huwa hatuwekagi hata yale malengo yakawa specific. Unakuta mtu tu ana lengo general ambalo kila mtu analo, anasema natamani kuwa tuna maisha mazuri. Hatuna definition ya maisha mazuri ni yapi. Lakini ukija kwenye kampuni imeanalyze general objective, lakini imekuja kwenye specific objective, imeeleza hadi indicators. Kwa hiyo unakuta iko well documented, hata kuweza kujua kama imefanya progress inaonekana kwa sababu they have indicators. But in our daily life we don't have those things. We don't have, we have general objective, we don't have specific, we don't have indicators. So it is even hard to know kama tunapiga progress au hatupigi progress. Kuna muda tunajiona tupo tu kwa sababu hatuna indicator. Kuna muda kweli tunapiga hatua, lakini kwa sababu we don't document them, lakini hatujaainisha kabisa, ndio maana tunajiona hatupigi hatua, na ile inatuvunja, haitupi motisha. Lakini just put it in your life, like the way the company is designed, and put it in your life. Put your objective. Malengo yako kwenye maisha ni yapi? Specific malengo ni yapi? Indicators zipi zikitokea? Vitu gani vikitokea kwenye maisha yako specific utaona umeendelea? Na baada ya kuanza kujiuliza maswali hayo, nikaanza kujievaluate mimi mwenyewe kwenye maisha yangu. Maendeleo yangu mimi si compare na mtu yoyote. Mimi najicompare mimi na mimi, na from the time nimeanza kuweka maisha yangu organized, nimeona progress, nimeona hatua na nimeona mwanga. Yani kuna muda nauona mwanga. Zamani nilikuwa nikipambana sana, nafanya sana kazi, muda wote niko busy huko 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 huko, lakini nilikuwa nikikaa chini nikijiuliza, hivi ninaendelea au siendelei? Ninaendelea au nina survive? Kwa hiyo nikawa najiona kama nina survive vile, lakini from the time nikaanza kuiga the design of the company kwamba kampuni inaandaa malengo kila mwaka unapoanza, inaandaa strategic plan SP kila baada ya miaka 5, ina review those strategic plan, inaandaa action plan, na mimi nikaanza kuweka kwenye maisha yangu katika level yangu, natamani mwaka huu mwaka nitimize vitu gani ndani ya miaka 5, natamani nifike wapi, na ninaandaa mpango mkakati nitimize kwa namna gani, na ninafanya review, nikiona hiki kitu hakiendi sawa narekebisha baadhi ya vitu. So imekuwa ikinisaidia kunipa hatua, sijafika, lakini ninaona at least sasa hivi some indicators kwamba kuna baadhi ya vitu vinaenda vizuri. So kama vile ambavyo kampuni ziko design, let's customize it to our level. Tusiwe wazuri sana kuzisaidia kampuni kutimiza malengo yake, lakini sisi maisha yetu yanabakia vile vile. Tunafika miaka 60, kampuni zinatuondoa, zinaleta watu wengine. Kwa hiyo tujitahidi na sisi kampuni zinavyokuwa zikue pamoja na sisi, kwa sababu mwisho wa siku we all want good life and quality life. Kila siku mimi huwa nasema kuna kuishi miaka mingi, lakini kuna kuishi miaka mingi yenye quality life. Do you even know the quality life ni ipi? Quality life kwa kweli, ukisema mimi nimeishi maisha ambayo ni quality, yana furaha, yana amani, ni maisha yapi? So we need to define those things ili tuweke mikakati ya kutimiza haya. Ciao.